Mabadiliko yametangazwa jijini Dodoma na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga wakati akizungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa mabadiliko hayo yametokana na sababu mbalimbali ikiwemo kusimama kwa baadhi ya shughuli za uzalishaji kutokana na janga la corona.
Bei ingeshuka zaidi kuliko ambazo nitazitangaza sasa hivi, lakini kutokana na kwamba kumekuwa na huu ugonjwa wa homa ya mapafu, bei hazitashuka kwa kiwango kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu sekta zingine zimeathirika sana, kama za utalii, usafirishaji zimeathirika kwa kiwango kikubwa sana.
Amesema katika kila mkoa bei hizo utakuwa zikitofautiana, akitolea mfano mkoa wa Arusha itakuwa shilingi 55,356 ikilinganishwa na 58,208 ya mwaka jana, na Dodoma ikiwa ni shilingi 53,925 ikilinganishwa na shilingi 56,790.
Kwa hiyo kuanzia leo bei, nikianzia na bei ya DAP, bei ya mbolea ya kupandia kwa mkoa wa Arusha, bei yake itakuwa ni shilingi ya jumla itakuwa ni shilingi 55,356 ikilinganishwa na shilingi 58,208 ya mwaka jana, na hivi itakuwa imepungua kwa shilingi 2,852. Mkoa wa Dodoma bei elekezi itakuwa ni shilingi 53,925 ikilinganisha na bei 56,790 iliyokuwepo hapo awali, itakuwa imepungua kwa shilingi 2,865. Kwa Dar es Salaam, japo hawalimi wanalima kidogo, Dar es Salaam bei elekezi itakuwa ni shilingi 48,718, 717 ukilinganishwa na msimu uliopita ambao ilikuwa ni 51,952, na hivyo kwa Dar es Salaam itakuwa imepungua kwa shilingi 3,235.
Hata hivyo, ameagiza mamlaka ya usimamizi wa mbolea kuhakikisha kuwa kila mkoa unapata mbolea zote kwa wakati, huku akiwakumbusha wataalamu mbalimbali wa kilimo wakiwemo afisa kilimo kutoa ushirikiano kwa wakulima, kutoa maelekezo sahihi matumizi ya pembejeo za kilimo.
Lakini pia niagize mamlaka ya usimamizi wa mbolea TFRA, mwakishe katu, hakikisheni kila mkoa unapata mbolea zote kwa wakati. Huu ni mwaka wa uchaguzi, tusingependa kwamba mbolea zichelewe. Nataka watu wakiwa wanahangaika na uchaguzi, lakini mbolea ziwe zimeshafika kila eneo, kila mtu anazo, awe na uwezo wa kununua. Matumaini yetu ni kwamba kutokana na kushuka huku, uzalishaji na tija itaongezeka, matumizi ya mbolea yataongezeka, na hivyo kwenda kufikia kwenda sanjari na lile azimio la Afrika ambao tunataka sasa tufikie virutubishi takribani 50. Kwa hiyo nafikiri tutaongeza sasa, wananchi watatumia hii fursa. Aidha, napenda pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha wataalamu na wadau mbalimbali, wataalamu wa kilimo, maafisa ugani, wadau mbalimbali kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanahudumiwa ipasavyo, wanaelekezwa njia sahihi za kilimo, wanaelekezwa matumizi sahihi ya mbolea pamoja na pembejeo zingine ikiwemo madawa, lakini zikiwemo mbegu bora na mambo mengine yote. Kwa hiyo ni matarajio yetu hatutapata usumbufu wote, na hivi karibuni tutatoa taarifa ya tathmini ya upatikanaji wa chakula, na nataka niwahakikishie Watanzania kwamba hali ya chakula ni nzuri, na tunataka tena mwakani uzalishaji uongezeke zaidi zaidi na zaidi.